Leo tupo na Athumani Tajiri, DJ mwenye nyota tano, DJ ALLYBI. Sasa inakuwaje bwana?
Asumani.
Hivi nataka tuanze kwenye idea ya kufanya vibe ile ambayo huwa unalifanya kwenye gari. Ile idea ilikujaje?
Ile idea mwanangu, nisiseme uongo, ilikuja kwa sababu ya mimi huwa mara nyingi sana nakuaga na uvaa uhalisia pale zile sehemu ambazo naenda kufanya show. Kwa mfano nikiwa nafanya show sehemu za Dar es Salaam hivi au Mwanza au Arusha, siku ya Ijumaa nilikuwa nimededicate kwa sababu ya kufanya promotion na sehemu ambazo nazoea kupiga show. Kwa hiyo the Friday source yake ni promotion ya sehemu ambazo naweza kufanya shows.
Yako kudadeki na kupenda wewe na huyo bwanako. Nimesema sikuachi na kupenda wewe na huyo bwanako.
Na watu huwaga wanavizungumzia vile vibunda ambavyo huwa vipo kwenye gari lako pale, hasa ile range. Zile fedha huwaga unaendaga kuzitoa benki alafu na rekodi nazo, ama huwaga zinatokeaje zile fedha?
Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo. Nikisema pesa nyingi maana yake ni nini? Yaani siku zote ambazo mimi narekodi na vile vibunda ni mtu amekuja kunilipa. Yaani kwa mfano haya hapa sasa hivi nilipo tayari kuna bunda nimelipwa. Kwa hiyo nikirekodi content bunda lipo hapo kwenye dashboard. Asumani.
Okay, nataka nifahamu gari lako la kwanza wewe kumiliki. Fedha za wewe kumiliki hilo gari ulizitolea wapi?
Kwanza kabisa nikupe big up kwa sababu sijai kuuliza hili swali. Keep it up my nigga. You are, yani hili swali sijai kuulizwa. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Fred Mopao. Huyu jamaa alinikopeshaga gari. Fred Mopao alinikopeshaga gari mwanangu, can you imagine? Mshikaji wangu alinikopesha gari. Kwa hiyo mimi nikawa nakata mshahara wangu analipa Fred Mopao. Mimi nilikuwa na kianzio kama milioni 4 hivi. Gari yenyewe ilikuwa ST. Lakini mwanangu akanivumilia kama miezi mitatu, minne, mitano hivi nikampa hela yake. Kwa hiyo yani kwa namna moja ama nyingine kama sio Fred Mopao ndo source ya mimi hapa kudevelop kutoka kwenye ST kuja kwenye Crown, kwenye Outlander, kutoka kwenye Outlander nikawa kwenye Range Rover. Nikawa kwenye Range Rover ndo nikaja nikawa kwenye na hii BMW.
Okay, sawa. Oh, kila mtu huwaga na dream car lake ambalo anahitaji kuja kulimiliki siku moja. Je, Range Rover ama BMW ambayo unayo wewe tayari ndo ilikuwa dream car lako ya wewe kuja kumiliki?
Mimi hapa kiukweli, unajua ukishakuwa nacho unaona dream car yako sio hicho ambacho unacho. Kwa sababu binadamu tumeumbwa sio watu wa kuridhika. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi dream car yangu hata sijui tajiri. Mimi napenda tu mpira mkali ambao una trend nilionao.
Kwa hiyo tutarajie siku yote tunaweza tukapata hata Rolls Royce.
Kabisa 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 kaka, na nikwambie kitu kimoja. Hauwezi kufanikisha hivi vitu kama ufanye kazi kwa bidii. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii, mchongo ni mabunda, na kama ni mabunda yanaweza kukuridhisha wewe na kukidhi mahitaji yako. Mahitaji ni kama familia, kula vizuri, kulala vizuri, kuishi sehemu nzuri, kusukuma mpira mkali. That's what it is. Yeah.
Okay, zamani huko ambako watoto hasa wamekulia katika maisha ya kimaskini, niliwahi kusoma historia yako, umetoka kwenye familia ya kimaskini kwa jinsi ambavyo ulivyowahi kuelezea wewe. Ni tukio gani ambalo ushawahi kukutana nalo huko zamani ambalo mpaka leo hii hauwezi kuja kulisahau ambalo linahusu magari?
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi wakati najifunza gari anaitwa Augusti. Nilikuwa najifunza gari wakati niko naye kwenye gari. Nikawa yeye anaona kabisa mimi hapa naenda kugonga karavati. Ananiambia unagonga unagonga, alafu mimi nikawa naendelea kukanyaga mafuta. Hadi nikaenda kugonga tajiri. Na akaniambia sasa ushagonga, kwa hiyo inabidi ulipe. Kwa sababu ni mwanangu nini, tukaenda kwa fundi nini, mimi nikalipa kama asilimia 70, yeye akalipa 30. Ni mwanangu na namshukuru kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa naweza kuendesha gari. So shout out to my nigga Augusti, whatever you are my man, thank you so much bro, I really appreciate kwa mchango wako. Amekuwa dereva leo niliokamilika. Yeah.
Okay, kuna kila mtu huaga na sheria za gari lake. Yaani kwa mfano ukija kwenye gari langu kuna sheria fulani, kuna vitu fulani na fulani sitaki uvifanye. Kuna vitu fulani na fulani ruhusa kuvifanya. Mtu akija kupanda gari lako ama ukiweza kumpa lifti, ni vitu gani ambavyo hutamani aweze kuvifanya kwenye gari lako?
Kitu cha kwanza kabisa mimi hapa nachotamani mtu wangu ambaye akiingia kwenye gari afunge mkanda. Cha pili, sitamani mtu ambaye anapanda kwenye gari langu awe analala lala sio hapana. Mtu anayepanda kwenye gari langu nataka awe na vibe miaka buku. Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo. Ukipanda kwenye gari langu tegemea miruzi na wewe uwe na vibe. Ukiwa na vibe wewe hapo ni mtu wa kwanza ambaye utapanda kwenye gari langu daima na milele.
Utakam ama mimi nikam, utakam ama mimi nikam, utakam ama mimi nikam, niko zam ama niko zam, tukam, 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 tukam.
Watu huaga wanageuza magari yao, wengine huwa wanageuza magari yao kabati, wengine huwa wanageuza magari yao guest ya kuweza kufanya mapenzi humo ndani, wengine huaga wanageuza magari yao nyumba ya kulala. Wewe gari lako ukiliangalia huaga unaligeuza nini hasa?
Mimi hapa gari langu nisiseme uongo. Gari langu waga mara nyingi naligeuza kama kabati. Kwa sababu unakuta kwa usiku moja na show 4, 3. So nikiweka nguo nyingi kwenye gari inanisaidia mimi hapa kwenye kila show nakuwa na outfit tofauti. Kwa hiyo naweza kusema kama kabati, kama nyumba, lakini kugeuza guest ya Mama Simba ataniua. Mama Simba ni mwanamke ambaye ameniamini, ananipenda na namheshimu. Hizo ndo sababu ambazo zinanifanya mimi hapa nimheshimu, nimpende na nimjali kila siku. Siwezi kuvuka matakwa ya kuwa ku cross the lane boundaries. Mimi ni mume wa mtu, lazima niheshimu hilo.
Ushakufikiria kwanza kuliuza gari lako lolote ile ambalo unamiliki sasa hivi?
Kwa sababu maneno kidogo pesa nyingi. Ukisema pesa nyingi ni it means hela zinazidi kuwa nyingi. Mimi siuzi gari, kuliko niuze gari heri nimpe mdogo wangu.
Unamwamini na kudhani ndugu yako.
Yes sir, yes sir. Ni DJ ALLYBI. Nadhani unaweza kutazama unyama ambao uko hapo, unaweza kuonekana ni gari ambalo lina gharama. ALLYBI, haujaniambia ile gari lina cost shilingi ngapi mwanangu?
Kaka, hii gari ni kibunda kirefu. Yaani wanataka watu wajue ni bunda refu. Bunda likiwepo hamna kinachoshindikana. Yaani kikubwa ni kujiamini, kujikubali na kuheshimu kazi unayoifanya na kuwahi kazini mapema na kujituma kazini na kuheshimu kila mtu ambaye anahusika kwenye kazi yako. Ndio mafanikio halisi ya wewe kuweza kusababisha uwe successful.
Okay, msanii gani ambao unatamani siku moja aweze kubadilisha gari?
Msanii anatamani aweze kubadilisha gari. Hizo business.
Hizo business anamiliki gari gani kwa sasa?
Hizo business na kuikraka.
Hizo anamiliki gari gani?
Hizo business anamiliki ile gari, sio ni gari gani, lakini gari kidogo Vitz new model ambayo toka namjua tu gari analoendesha. Na kuikraka ana Range Rover left hand, sasa hivi huu ni mwaka wa 7. Hao ni wanangu, nawaomba jamani, ndugu zangu, badilisheni magari. Kila mtu anayajua. Hao ndo wanangu ambao nawakubali sana.
Okay, na msanii gani ambaye akikupa lift kwenye gari lake huwezi kupanda ama ukija kupanda utakuwa makini sana kwenye hilo gari?
Kiukweli kabisa msanii ambaye siwezi kupanda gari lake sina. Wanangu wote wako makini sana barabarani, wanaheshimu sheria za barabarani na ni watu ambao wanafunga mkanda na wana take precaution wakiwa wanaendesha gari, yani wako very very careful. Kwa hiyo sina mshikaji ambao sitamani kupanda gari. Wanangu wote mimi natamani waniendeshe nipoe.
Okay, kuna swali moja kabla sijaja hapa watu waliniomba niweze kukuuliza. Hivi ukiwa kwenye mahusiano na dem, tuachane na Mama Simba kwanza. Upo kwenye mahusiano na dem, halafu ukamuonga gari, siku mkaja kuachana, utaondoka na gari ama utamwachia lile gari?
Nisiseme uongo, maneno kidogo manake ni nini? Vibunda vikiwepo, atu zebeli zebeli. Yaani kwamba kama mboga nimeielewa nini, naitia mpira afu naitupa na mpira wake. Namtupa na nyumba, namtupa na nini, kila kitu.
Vibunda vikiwepo hamna haja ya kusumbuka sumbuka. Nasemaje? Maneno kidogo. Pesa zikiwepo huna haja kudai gari, sijui nyumba, sijui nini. Kwa sababu vibunda vipo, unachukua vingine tu. Mboga nyingine inayokuja, kwa mfano natoa mfano kwa Mama Simba. Mpango wa Mama Simba kumwacha mimi sina. Hata kama akiniacha nina yeye. Kwa hiyo mimi hapa vitu vyangu na Mama Simba nilivyochuma naye, nina yeye mpaka uzeeni. Kubabake.
Ushapanga kumchukulia chochote Mama Simba?
Mama Simba, huu mpira ambao unaona unafunguka juu ni wa Mama Simba ulikuwa. Lakini ameukataa kwa sababu ni mdogo mdogo na anataka gari ya juu. Kwa hiyo nimemnunulia Harrier Hybrid mwaka 2014. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, baada kama miezi miwili vitakuwa chuma kimefika. Yeah.
Nakubali bwana mwanangu. Asumani.
Asumani Tajiri, Asumani Mbwegu. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa sehemu nikakuta muamala muingie kwenye simu yangu. Ni jina likasoma Othman Mbegu. Kumbe Osmani ni mtu ambaye yupo. Nikampigia simu akaniambia, "Ah kaka, hiyo ndo hela ambayo mwanangu unanitaja kila mahali." Kumbe mimi nataja kwa sababu napenda tu hilo jina la Asumani. Kwa Asumani akanitia kama milioni 3 hivi. Asumani.
Okay, na kitu gani ambacho upendi kuhusiana na gari lako hili la BMW?
Hii gari yangu kitu ambacho sipendi nakuta kuna nikifungua watu wananisalimia sana.
Asumani.
Maana naifunga kwa sababu yani salamu zinakuwa ni nyingi, yani boda boda sijui nini. Na kuna muda ukuta niko barabarani mpaka inafikia hatua nataka kusababisha ajali. So mwisho wa siku ndio maana nimeamua kuifunga.
Na kwa nini uliamua kuchukua ile gari, mzee wangu? Ulikuwa una Range like.
Range ninayo na hii ninayo kwa sababu hii gari si nilikwambia nimenunua kwa ajili ya Mama Simba.